Jamani, wanawake shikamoni, naomba muitikie. Kuna msemo walikuwa wanasemaga hivi, mwanamke akiamua kulipa kisasi mpaka shetani mwenyewe anakaa pembeni anajifunza. Nimepata hii story, aliyeniletea hii story anaitwa Miriam. Ananiambia mimi nimemuua mwanaume wangu kwa kumlisha mimba. Ilikuwaje akamlisha mwanaume wake mimba? Stay with me. Ananiambia kwa sasa ana miaka 30. Anasema yeye na huyo mwanaume wake walikuwa kwenye mahusiano kuanzia muda mrefu sana, kuanzia na miaka 25. Kwa hiyo ni watu wanaojuana. Na huyo mwanaume wake hakufanikiwa kumuoa, ilikuwa tu ni ile sogea tuishi. Anasema dati, huyo mwanaume wakati tupo kwenye haya mahusiano alikuwa ananitoa sana mimba. Alinitoa takriban mimba 4. Kila nikipata mimba ananiambia nitoe, na mimi nikaangalia yule mwanaume kwa ule uwezo wake, vile mwanzo mwanzo alikuwa na uwezo wa kumhudumia mtoto mmoja wawili, anaweza kwa sababu pesa kidogo anazo, lakini yeye kila nikipata mimba ananiambia, oh, sasa sijajipanga, naomba utoe hiyo mimba, nitakapokuwa sawa nitakwambia tutapata mtoto. Na nikiwa kwenye siku za hatari pia namwambia mwenzio nipo kwenye siku za hatari, kwa hiyo naomba tutumie kinga. Hataki kusikia wala kuona swala la kutumia kinga. Lakini ndio hivyo, nikijikuta na mimba ananiambia nitoe hiyo mimba, na anasimama kidete, anashikilia msimamo wake mpaka anatoa hiyo mimba. Huyo mwanaume anaitwa John. Teddy, nimetoa mimba ya kwanza, kanitoa yeye mwenyewe na ni ya kwake, na nilikuwa mwaminifu sana kwake. Ya pili, ya tatu mpaka ya nne. Nakumbuka Teddy, huyo bwana mimi namfahamu, anauza duka hili lile duka la mangi hili, anauza sukari, chumvi, maji na vitu vingine kwenye hilo duka. Sawa. Basi nakumbuka hiyo siku amerudi nyumbani, hiyo siku amerudi, yani anacheka, anafurahia. Na ukiangalia hapo nimetoka kutoa mimba, hata siku 3 hazijafika. Akaja na mazawadi, akanunulia mpaka simu mpya, simu ya gharama kweli kweli, mpaka nikastuka. Nikamwambia wewe, hii simu wewe umepata wapi? Akaniambia mimi nakupenda na ndio maana nafanya kila kitu. Naomba samahani kwa kila kilichotokea, lakini kuanzia sasa maisha yetu yanaenda kubadilika. Nikamwambia unamaanisha nini? Akaniambia kwanza hapo jiandae, kesho tunahama. Nikamuuliza tunahama tunahamia wapi? Na vipi kuhusu hili duka letu hapa? Akaniambia tunahamia sehemu ya mbali kidogo, lakini sio mbali sana, sehemu ambayo ni kubwa kidogo, naona hapa padogo panatubanabana. Nikamwambia hapa padogo panapokubanabana ndo saizi yetu. Hapa ndo tunaweza kulipa kodi. Hiyo sehemu unayohamia tutaweza kulipa kodi? Akaniambia usijali, kesho itakapofika utajua vizuri. Teddy, sikupata usingizi hiyo siku, na tafakari, huyu bwana kwema? Kwema kweli huyu mwanaume? Imefika asubuhi, asubuhi naona mwenzangu hajaamka kwenda kufungua biashara yake. Mpaka saa nne nne hivi akaamka. Alivyoamka hapo akaniambia haya, jiandae, watu wanakuja kutuhamisha. Nikamuuliza tena, hivi upo serious vile ulivyokuwa unaongea jana? Akaniambia ndio Mili, mimi niko serious, hapa tunahama. Nikamwambia John, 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 nimekuita mara tatu. Chonde chonde. Chonde chonde, usije ukawa unataka mbinu tu ya kunitelekeza. Akasema hapana, siwezi kukutelekeza, kweli tunahama. Teddy, itabidi niamke zangu nijiandae andae hapa, vitu vyetu vilikuwa tu vidogo, kitanda, kabati la nguo ya kuwekea vyombo, mtungi wetu wa gesi mmoja, hivyo ni vitu tu simple. Tukavifunga funga vile vitu tukawa tumeviweka. Kweli Teddy, baada hapo likaja gari kikeli vile vya kuhamishamisha vitu. Hao watu ni watu maalum, wanakuhamishia vitu, wakifika huko wanakupangia. Tukawa tumetoka hapo mpaka hiyo sehemu. Sehemu gari imesimama, naona bonge la mjumba, manyumba ambayo nimeishia kuyaona kwenye television, naona limesimama mbele yangu hili jumba. Nikamuuliza tena, Joni, una uhakika hapa ndo tunakuja kukaa? Akaniambia ndio mke wangu, hapa tunakuja kukaa. Nikamwambia Joni, hiyo nyumba chumba shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Akaniambia usiniulize haya maswali, tuingie ndani. Baada ya muda ndo utaniuliza. Kwa nini unaniuliza juu juu wakati mimi ni mume wako, tunalala wote tunaamka wote? Huyo Mili anasema Datedi, nikasema sawa, haina shida. Tukaingia mpaka ndani. Kuingia mpaka ndani kwanza naipokelewa na msebule huo, una bonge moja la TV. Mtu unamwona mzima mzima, unamwona mkubwa mkubwa. Nikastuka tena nikamwambia John, wewe acha masiara, wewe acha masiara. Hiyo nyumba umepewa na ndugu zako kama urithi, hiyo nyumba umepata wapi? Yaani umeipata wapi? Akaniambia relax. Tukawa tumeingia mpaka chumbani, vile vitu vikashushwa tu vikawekwa store, kwa sababu kila kitu ndani tayari kilikuwepo. Tukaingia mpaka huko chumbani. Kuingia mpaka chumbani nikamuuliza kistaarabu kabisa. Hapo sasa nikamuuliza, nikatumia ile silaha yangu ya jinsia. Nikamuuliza pole pole huku unampapasa papasa kifua. Namwambia John, unajua mimi nakupenda sana. Mimi na wewe tumetoka mbali, mpaka sasa hivi tuna miaka 5 kwenye mahusiano yetu. Japokuwa kunioa ndio hivyo tena hautaki. Lakini John, mimi sijawahi kuona siku yoyote wewe umesevu hela, sijui tuna kibubu humo ndani, sijui tuna kadi ya benki, sijawahi kuona. Pesa zote za kupanga hii nyumba umezitoa wapi? John akasema kwanza nikukatishe kauli yako. Hii nyumba hatujapanga. Hii nyumba nimenunua mama. Ananiambia Teddy, Hapo nikastuka tena zaidi, nikasema mama yangu, nikamwambia John, kama umejiunga na Freemason uniambie mapema na mimi niwe free kutoka kwako, kwa sababu masuala ya kutoa na kafara huko baadaye mimi sitayaweza. Akacheka sana, akacheka sana, akasema acha imani potofu, mimi sijajiunga na Freemason, mimi nimesevu mwenyewe pesa zangu, nimenunua hiyo nyumba. Teddy, itabidi nitoke tena mpaka nje nikague ile nyumba. Ile nyumba kwa haraka haraka, kwa kuiangalia tu inagharimu mamilioni ya pesa, yani mamilioni mengi ya hela. Nikaingia mpaka ndani, nikataka tena kumuuliza, akaniambia hapana, leo nimechoka sana, naomba tupumzike tu siku ya leo yote ipite, kesho utaniuliza. Nikamwambia sawa, haina shida. Kesho yake imefika asubuhi, ameondoka, sijajua ameelekea wapi. Nikasema ya nini mimi kujipa jakala moyo? Nikampigia simu Abasi. Huyo Abasi ndo rafiki yake na mume wangu, pika pakua. Nikamwambia Abasi, kuna vitu mimi kutoka kwa huyo mwenzio sivielewi. Akaniuliza vitu gani shemeji? Nikamwambia shemeji, hapa tumehamia kwenye bonge la mjumba, na huo mjumba huyo bwana ananiambia kanunua. Jioni kapata wapi hizo pesa? Naomba usinifiche. Huyo Abasi akasema hii, no shemeji, kwani wewe haujui? Mbona mimi najuaga, wewe shemeji unajua? Hiyo miaka yote 5 unataka kuniambia ulikuwa haujui? Nikamuuliza basi ni kitu gani? Ah, basi akaniambia shemeji yangu, wewe mwenyewe unanijua damu yangu ilivyo mbaya na mimi ni Mzaramo. Naomba tukutane sehemu tuzungumze, sio kuongea kwenye simu, kwa sababu simu zina rekodi, unaweza ukanirekodi. Tukutane uniambie kweli kama haujui, mimi nikupe ukweli kuhusu huyo mume wako.
Miriam ananiambia Teddy, baada ya hapo mimi sikutaka kabisa kulaza damu, yaani sikutaka kulaza damu. Nikamwambia shemeji namkuta wapi? Akaniambia sehemu naenda kumkuta. Nikawa nimetoka mpaka hapo, mpaka hiyo sehemu ambayo shemeji yangu alisema tukutane, nikawa nimefika mpaka hapo. Kufika mpaka hapo nikaona mbona mtu hayupo, itabidi nimpigie simu. Nikampigia simu nikamuuliza shemeji, mbona nimefika mpaka hapa haupo? Akaniambia subiria shemeji, nakuja sasa hivi, nakuja. Teddy, nimekaa dakika 10 mtu hajafika, dakika 20 mtu hajafika. Nikamwambia mbona unanizungusha? Kama uje uniambie nirudi nyumbani, asije mume wangu akarudi akanikosa, wewe niambie. Akasema shemeji nakuja, shemeji nakuja. Ananiambia Teddy, kama kuna watu sio kuja kuwaamini kwenye hii dunia ni mashemeji. Kwa nini shemeji asije na huyo mume wangu? Akaja mpaka pale na mume wangu, mimi limenishuka. Ehe, mume wangu akaniambia mna kikao gani cha siri kati ya wewe na shemeji yako? Yaani nimebaki tu sina cha kumjibu mume wangu, sijibu, yani sijui namwambia nini. Nikawa tu nazugazuga. Yule kaka jamani hana kaba. Akamwambia mume wangu huyo muongo, ameniita hapa kuniuliza kuhusu utajiri wako. Ndio maana ameniita hapa, alinipigia simu kuanzia jana. Mimi nikasema ni bora tu nikwambie wewe mwenyewe, kama mke wako anataka kujua, ukitaka kumwambia utamwambia, hautaki muache. Teddy yule kaka alikasirika, sijawahi kumuona mimi mchumba wangu akasirika kama vile, lakini usiku alikuwa amekasirika sana. Basi akaniambia haraka tuondoke twende nyumbani. Tukawa tumeondoka hapo. Tumeondoka njia nzima hatusemeshani, tumepanda pikipiki, tumefika mpaka kwenye jumba letu kubwa, jumba la maajabu. Kufika mpaka kwenye nyumba tukawa tumeingia ndani. Kuingia mpaka ndani, akaniambia kuna kitu chochote ambacho unakitaka kwangu unakikosa? Nikawa najibu tu kwa kutikisa kichwa, hapana, kwa kumaanisha hapana. Akasema kama hakuna kitu unachokosa, wewe unahangaika kitu gani? Unahangaika na nini? Mimi nakupenda, nafanya kila kitu kwa ajili yako. Tumehawa kule, tumehamia kwenye nyumba kubwa. Badala ya focus na kula raha na kuenjoy, unaanza kupeleza peleza vitu. Kumbuka hata wahenga walisema ukitaka kula bata acha kumchunguza. Ananiambia Teddy, sikuwahi kumuona mume wangu akiongea serious kama vile. Yaani sikuwahi kabisa. Mpaka nikashangaa kipindi chote cha mahusiano yetu miaka yote 5. Sikuwahi kumuona kila vile. Nikawa tu nimekaa kimya. Yaani kimya kabisa, sina cha kuongea. Nikamuuliza unataka kula nini? Akatikisa kichwa, yani alikuwa amechukia mpaka kula akawa asemi anataka kula nini. Mimi nikaenda tu huko jikoni, nikawa kuna vitu vya kupika vipo vingi, nikawa nimepika, nimeweza kupika, nimeandaa chakula, nikaenda nikambembeleza sana, nikambembeleza, akaniambia niahidi kitu kimoja, hautokuja kupeleleza wala kuuliza tena kuhusu utajiri wangu. Nikakaa kimya. Akaniuliza ina maana haunisikii? Nikamwangalia nikasema sawa, nitafanya kama unavyotaka, sitokuuliza tena wala kukupeleleza tena kuhusu utajiri wako. Akaniambia safi. Baada hapo ndo tukawa tumeenda kula. Sasa Teddy, hiyo siku imefika usiku, sawa? Mimi kwa kweli nilikuwa na mawazo mengi sana kichwani kwangu. Kuna kitu gani huyo mume wangu anakificha? Yaani ni kipi ambacho anakificha? Tumekaa hiyo usiku, tumekaa na shangaa mwenzangu kama ananichungulia hivi, kama anataka kufanya kitu lakini wewe ndo unazuia. Ananiangalia, anazuga. Ananiangalia, anazuga. Na mimi nikaelewa kamchezo. Kukaelewa kamchezo, nikazuga nimelala. Nikazuga nimelala kabisa. Nikaona kabisa baadaye kama ameinuka, amenichungulia hivi kwenye macho, amenifanya fanya hivi, nimezuga kimya. Baada hapo nikaona amechukua simu yake, Akapiga. Kusema kweli Teddy nilikuwa nasikia mazungumzo yake yote. Alikuwa anaongea na mtu, anamwambia vipi huyo mtu, mke wangu ameanza kunifuatilia, ameanza kuwa na mashaka. Sauti ya upande wa pili ikamwambia, he, mbona ni mapema sana? Kwani zile dawa haukumpatia? Unatakiwa kumpa kwa sababu baadaye atakuletea shida. Akisha kufuatilia akajua tu siri yako, basi huo utajiri na kila kitu ulichokuwa nacho ndio kitakuwa mwisho wake. Unataka mwisho wako ufike mapema wakati umegharamia sana? Mume wangu akajibu tu hapana. Nikasikia tena sauti ya upande wa pili namwambia, basi zingatia tulichokuambia. Nilitamani kuinuka pale kitandani nichukue nimkabe, yani nilitamani kumfanya sijui nini, lakini nikavunga, nikajifanya nimelala vile vile mpaka asubuhi. Na kwambia hiyo siku nimeamka asubuhi, naangalia kitandani simuoni mume wangu. Nikatoka mpaka nje, nikatoka mpaka huko sebuleni, nikamkuta eti amepika chai, ameandaa sijui chai. Kwenye maisha yetu yote miaka yote 5, yule baba hajawahi kuchemsha hata maji ya kuoga. Leo kapata pia mapenzi ya kunipikia mimi chai. Nikasema hii michezo ya kitoto na mimi naijua. Nikamwigizia hapo, akanitengea hiyo chai. Kwanza usiku nikajifanya nimeamka sijisikii vizuri. Nikamwambia leo sijisikii vizuri kabisa. Akaniambia kunywa chai, ukisha kunywa chai nitakupeleka hospitali. Unajua Teddy, mume wangu hata tena kwenye ile duka kwenda kuuza alikuwa haendi tena kuuza. Hey. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikawa nazuga, yani nilizuga. Ananiambia Teddy, mwanamke ni mwanamke tu. Nilimuigizia yeye alihisi ile chai mimi nimekunywa, lakini ile chai nilichanganya kwenye maji ya kunawa. Baadaye kweli akanichukua akanipeleka hospitali. Kunipeleka hospitali wakasema tu labda tu ni mchafuko wa damu lakini yuko sawa. Tukawa tumerudi nyumbani. Ananiambia Teddy, tumekaa kama wiki 2 wiki 3. Hicho kipindi chote hicho mimi na mume wangu tunashiriki tendo. Ananiambia Teddy, mtu ukifanya abortion ni rahisi sana kupata mimba nyingine. Huwezi amini nilivyokuwa na mkosi au nilivyokuwa na bahati mbaya. Hiyo siku tu nimeamka, yani sijisikii vizuri, unajua eh? Yani kuna hali fulani hivi, kuna utofauti fulani hivi nahisi. Yani sijisikii vizuri kabisa. Itabidi nimwambie, maana mume wangu saizi tena kwenda kwenye kile kiduka haendi. Anatokaga tu siku moja moja na sijui anaendaga wapi na hataki kuulizwa. Basi nikamwambia bwana, mimi sijisikii vizuri kabisa. Na kwa jinsi ninavyojisikia nahisi kama ni mimba. Nikashangaa mume wangu kama mtu ambaye sijui amepata taarifa gani, akastuka mstuko ambao huwezi kujua ni amestuka amefurahi au amestuka amehuzunika. Nikawa tu namwangalia, akaniangalia usoni akaniambia Miriam, ni kweli? Ni kweli. Nikamwambia mimi nahisi, sina uhakika, lakini hizi dalili kwangu sio ngeni kwa sababu mimi nishaikuwa mjamzito, hizo dalili naona kabisa ni dalili za mimba. Akaniambia twende tukapime. Twende tukapime. Akawa amenipeleka mpaka hapo hospitali. Kunipeleka mpaka kwenye hiyo hospitali, tukawa tumepima hapo, kupima kweli Teddy bwana, na ujauzito, hii ni mimba ya 5. Sasa Teddy, mimi kwa haraka haraka nikajua sasa tayari tuna nyumba, tuna gari, maisha yetu kidogo at least mazuri, labda mume wangu atafurahia. Lakini kuanzia tutoke hapa hospitali, mume wangu hajaniongelesha kitu. Tumefika nyumbani anaanza kuniambia wewe ni mzembe, umeshindwa kujikinga, imekuwaje umepata mimba? Nikamwambia mume wangu, yaani unaniita mimi mzembe kwa sababu ya kupata mimba? Kumbuka hiyo mimba sijajiba mimi mwenyewe, hiyo mimba wewe ndio umenipa. Yaani hiyo mimba wewe ndio umenipa, unanihitaji mimi mzembe? Kama ni uzembe sio wangu, ni uzembe wetu sisi wote. Akaniambia nitoe kwenye huo upumbavu wako, mimi sio mzembe kama wewe, unaniharibia mambo yangu. Alikuwa kama amechanganyikiwa, anazunguka zunguka, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Nikabaki nashangaa, huyu baba ana shida gani? Mara apige simu, mara apokee simu, yani simu zikawa nyingi. Baadaye nikaona amechukua simu yake akairushia hapa kwenye kiti, akaingia ndani akavaa akatoka. Kwa bahati mbaya ametoka ameiacha simu. Pepo langu likaniambia shika simu, lakini kuna pepo lingine likaniambia Miriam, chonde chonde acha. Nikasema siwezi, wacha nishike hiyo simu. Nikashika simu ya mume wangu, ananiambia Teddy, nilikuta hizo namba nazowasiliana nazo ni nyingi, afu zote hajazisave. Nikasema ngoja niangalie na kwenye meseje, nikaona na hizo meseje. Bwana, kumbe mimi kutoa mimba kote kule yote alikuwa yeye ndo anasababisha. Yaani yote ndo alikuwa yeye anasababisha. Huko alipoenda huko kwa ajili sijui ya kuinua biashara zake, sijui kwa ajili ya kupata hizo pesa, alikuwa anaambiwa atoe nini? Alikuwa anaambiwa ndo afanye haya mambo ya kuchoropoa mimba zangu, haya mambo sijui ya kufanya hivyo. Na walimwambia inatakiwa iwe na limit, itakapofika mimba 4 chonde chonde usije ukampa tena mimba huyo mwanamke. Unachotakiwa kufanya ndo anipe ile dawa ambayo nilikuwa nasikia anaongea na mtu, nipewe ile dawa. Nitakapopewa ile dawa nitakuwa sina uwezo tena wa kupata mimba, sina uwezo tena wa kuzaa, na yeye ndio utajiri wake ndio unataka hivyo. Yaani nilichanganyikiwa, na kilichonichanganya zaidi ni meseji ya mwisho. Hiyo meseji ya mwisho ilikuwa inamwambia hivi, tukutane sasa hivi, ikiwezekana Na huyo mwanamke anatakiwa apotee kwa ajili ya usalama wako. Nikasema kumbe, yani nimeishi na mtu miaka 5, nimemwamini siku zote, mi najua tunapambana wote, tuna malengo sawa, kumbe mwenzangu alikuwa anataka utajiri kwa njia rahisi. Kachanganyikiwa, akili yangu ikawa haifanyi kazi, nimevurugika vibaya mno, sijui nifanye nini, sijui niingilie wapi. Ananiambia basi nikawa sasa nataka kuondoka, yaani nichukue vitu vyangu pale niondoke nirudi kwetu. Yamenishinda kabisa. Mama yangu alikuwa ashaniambiaga hicho kipindi chote, akaniambia mwanaume anayekupenda, mmekaa kwenye mahusiano miaka 5 kama mnasomea udaktari nini, kufunga ndoa hamtaki, kuvalishana pete za uchumba hamtaki, haya ni mahusiano, haya ni mamuvi ya Kihindi. Basi mamangu alikuwa anamponda huyo mwanaume, lakini mimi nilikuwa nampenda vipi? Ananiambia Teddy, sijamaliza kujipanga ili niondoke, yule kaka kawa amerudi. Na alivyokuwa amerudi hakurudi peke yake, kuna mtu alikuwa amerudi naye. Amerudi mpaka pale, kufika mpaka pale nikashangaa, yani kama vile wanataka kunikamata hivi. Nikawa namuuliza vipi, mbona sielewi? Vipi, mbona sielewi? Kwa nini wasinikamate Teddy? Wakanikamata kwa nguvu. Nafikiria wanataka kunifanya nini? Wakanikamata kama niingiza ndani. Kuna chumba fulani hivi, hicho chumba tu yani akinaga mtu. Wakaniingiza humo. Kuniingiza humo nikaona mara wanachukua mavisu, mara mamikasi. Nikamuuliza, wewe mume wangu mnataka kunifanya nini? Mnataka kunifanya nini? Hajibu kitu. Yani hakujibu kitu chochote. Teddy walinitoa yule mimba sijui bila sijui ganzi, bila dawa, bila kitu chochote. Waliniingiza hivyo hiyo mikasi yao, sijui ni mavitu gani wameniingiza huko, nikapitia maumivu. Teddy niliumia. Yaani niliumia, niliumia, niliumia sana. Lakini mume wangu alikuwa hajali hilo. Alikuwa ananiambia nafanya hivi kwa ajili ya future yetu. Nafanya hivi kwa ajili ya maisha yetu. Yaani alikuwa anaongea maneno ambayo nilikuwa namchukulia wewe vipi? Teddy nikavumilia yale maumivu. Yaani niliumia mpaka mwili wangu ukawa umekufa ganzi. Nikasema basi kama kufa na nife, lakini nikibaki hai, na nilikuwa nasema nikitoka kwenye huu mlango hapa mimi ni mzima, jua wewe ndio utakaye kufa. Yaani wewe jua wewe ndio utakaye kufa. Basi ananiambia Teddy, baada ya hapo akaniacha ndani ya kile chumba. Nilikaa kama vile siku 2 ndani ya kile chumba. Mume wangu tu anakuja ananiletea chakula ananiachia hapo, anatoka anafunga mlango ananiacha humo ndani. Teddy mpaka nikawa yani kama mpaka nasikia kama anatoa harufu vile kama ananuka. Mungu si mwanadamu. Nikakaa hizo siku 2, usiku akaja huko nikaanza kumbembeleza bembeleza, nikamshawishi, akawa amenitoa. Amenitoa kwenye kile chumba. Kunitoa kwenye kile chumba nikawa nimeenda hospitali. Nimeenda hospitali wamenifanyia check up, akaniambia tu niko salama, kila kitu kipo sawa. Nikamwambia daktari kuna kipimo nataka nifanye. Kipimo gani? Nikamuuliza mimi naomba unipime kizazi kama naweza tena kupata mimba au siwezi. Akaniambia kwa nini umefikiria hivyo? Nikamwambia hapana, wewe naomba tu unisaidie. Yule daktari akaniambia sawa, haina shida, lakini unatakiwa utafute pesa. Nikasema sawa, haina shida. Nikawa nimerudi nyumbani. Teddy nikajifanya na mapenzi ya dhati na mume wangu, nina mahaba, lakini kwa upande mwingine sasa hapo nilikuwa tayari nishaanza process za kumshawishi yule shemeji yangu. Yaani nilikuwa namshawishi kwa namna yoyote. Lengo langu mimi mwenyewe nilikuwa nalijua kichwani kwangu. Yaani nikasema huyu kaka namshawishi mpaka anaingia kwenye 50 zangu. Nikawa namshawishi yule shemeji yangu, namtumia hizo viewers, yaani namchanganya changanya. Bwana shemeji yangu akaja akajaa kwenye 18 zangu. Na kwa hicho kipindi tayari nilikuwa nishaenda hospitali, nimefanya check up, nikaonekana na uwezo wa kupata mimba. Na hicho kipindi chote mume wangu mipango yake nilikuwa naijua. Alikuwa anapanga kunipa dawa, akinipa zile dawa mimi siwezi tena kuzaa. Na shemeji yangu ndo alikuwa ananiambia leo nakuwekea dawa kwenye kitu fulani, mimi hicho kitu nakiepuka. Bwana wewe, shemeji yangu nikamdanganya danganya, mwisho wa siku akawa ameingia kwenye 18 zangu. Teddy, hapa miezi 3 tutangia ile tukio litokee. Nikawa sasa nakutana na shemeji yangu kwa siri, mume wangu ajue. Siku ya kwanza nimeenda kukutana naye nikamrekodi. Baadaye nikawa kama na blackmail, nikamwambia mume wangu akijua kuhusu mimi na wewe, nina video zako nitaziposti mtandaoni. Mimi siogopi kudhalilika, kila mtu akuone na kila mtu ajue. Sasa hapo sasa yani nikawa kama vile ndo nimemweka hapa. Teddy wewe bwana, mimi nikamtegeshea, yani nikamtegeshea sana huyo shemeji yangu. Kumtegeshea shemeji yangu kweli lengo langu likatimia. Nikawa nimepata mimba. Kuipata hiyo mimba sikuwa na lengo lolote la kuzaa nje ya ndoa, ila nilikuwa nasema huyo mwanaume nitamkomesha, sitomwambia na mimba, kwa sababu nikamwambia na mimba atasema tutoe. Najua tu japokuwa haijatokea, lakini najua ataniambia hivyo. Teddy nikawa nimepata mimba, nikavunga mwezi wa kwanza, mwezi wa pili na karibia miezi 3, mume wangu akajua. Akajua kwa sababu gani? Kwa sababu nilikuwa nimebadilika sana sana. Akanistukia, akaniambia una mimba? Nilikwambiaje swala la kupata mimba kwenye hii nyumba? Unataka kufa sijui nini na nini, akawa ananitishia. Nikamwambia mume wangu ni bahati mbaya, lakini mimi najua tu na niko tayari kutoa hiyo mimba. Akaniambia hivi, nakupa hela.
Sitaki kukushika wala kukufanya kitu chochote, naomba ukaitoe hii mimba we mwenyewe. Nikamwambia sawa, haina shida. Teddy, nilikuwa nasema hivi, nipo tayari kama kufa mimi nife nikiwa nimetoa hii mimba kwa hiari yangu. Yaani hapo sikulazimishwa wala nilikuwa sijashurutishwa na mtu yoyote. Nikawa nimeenda kutafuta hizo dawa, nikazipata hizo dawa. Nilivyozipata hizo dawa nikatoa. Ile siku ya kwanza tu, yani siku ya kwanza tu nimetumia hizo dawa, ule uchafu wote mimi nikaenda kupika kwenye chakula. Yaani nikapikia ule uchafu wote kwenye chakula. Alafu yuko chakula nikamtengea mume wangu. Tumekaa hapo meza moja, anakula na mimi nakula. Lakini kitu ambacho yeye alikuwa hajui, chakula anachokula mimi na anachokula yeye ni tofauti. Mume wangu amekula, yaani si amekula kile chakula, nilikuwa nimeweka mavitu kibao, mavitu ambayo hata kujua ile ladha hasingejua. Alikuwa tu analalamika, mbona hii mboga sielewi, na nilikuwa nimepika nyama, mbona hiyo mboga sielewi, yaani mbona hiyo mboga ya leo kama vile sijui. Nikamwambia tu hamna, labda huyo ng'ombe wa leo alikuwa na shida huko alipochinja. Tumekula kama leo, kesho, kesho kutwa mume wangu akawa ameanza kuumwa. Teddy, yule baba aliumwa, aliumwa. Mimi mpaka nimekuja kukuletea history. Huyo mwanaume wangu tumemuuguza miezi mitatu, miezi mitatu, sio wa kuongea, sio wa kufumbua macho, sio wa kufanya kitu chochote. Aliumwa na alikufa kwa mateso, alikuwa anateseka, anaumwa, amefanyiwa operation zaidi ya mara 5, zaidi ya mara 6. Kila mara wanamfanyia operation, kila mara, mara ya ini, mara ya nini, wamemfanyia operation mara kibao. Na nilikuwa naenda hospitali, nikifika hospitali nikimwona pale kwenye kitanda nalia, wananibembeleza hao mawifi zangu, ndugu zake wananibembeleza, ndugu zangu wananibembeleza, lakini mimi ndo chanzo cha kila kitu. Ananiambia Teddy, hapa nilipo nina furaha, nina furaha sana. Najua kuua ni dhambi, lakini ananiambia, lakini kuna muda mwingine ndio unajua kwamba sio kila mtu vile alivyo amezaliwa vile. Hapana, watu wanatubadilisha. Yaani mimi leo ndio mtu wa kufurahia kifo cha mwanaume niliyempenda miaka 5. Leo nimekuwa ni mtu wa furaha sana, yaani nimefurahi sana. Japokuwa saizi ukweli ni kwamba siwezi tena kupata mtoto, ila ndio hivyo, mtu aliyekuwa amesababisha na yeye pia hawezi tena kuishi kwenye hii dunia.